Mpira wetu sisi wa kibongo bongo, ujue kuna mambo mengi nje ya uwanja. Kuna mambo kwamba viongozi hao wanahitaji wao wasujudiwe. Viongozi hao hao tunawasikiza, hata hao makocha anakuambia kwamba miongoni mwa mahojiano yake mwenyewe Gamondi anakuambia kabisa mpira wa Tanzania hususan dabi inachezwa nje ya uwanja. Sawa, imekuja tetesi hapa tumesikia, tumewasikia dabi ya Simba na Yanga au na fani zenyewe tunaziona hapa. Simba Yanga ingii mlango uliokuwa sahihi, Simba yenyewe sehemu hivyo hivyo ingii mlango uliokuwa sahihi. Simba naelewa. Gamondi imesikika hapa mpaka akapandishwa hadi boda boda mtoto wa watu yani. Simba
Gamondi ashapanda bodaboda eh?
hiyo mimi nakupa ndugu yangu, Gamondi ashapandishwa hadi boda boda. Gari inashuka pale haina wachezaji. Haya mambo huwezi kukuta Ulaya. Si umenielewa vizuri? Kwa haya mambo mengi sana kwa sababu kwa mfano kama Gamondi anasema kwamba sasa hivi walikwambia kwamba alikuwa nje ya uwanja mjeuri, si wachezaji hazingatii. Si umenielewa? Sasa na leo mzee mwenzangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano Gamondi ni professional. Sawa. Anapokuja kwamba kwa mfano anakuja kwa mfano uongozi wa Engineer Hersi anamwambia bwana leo bwana takiwa upake dawa hii ili tunaenda kushinda. Gamondi anapokataa lazima utamuona huyu mtu nini? Mjeuri. Kwamba yeye anachosimamia yeye ni professional yake, kwamba anachoamini mpira uwanjani au mambo mengine fanyeni nyinyi. Timu yangu itaingia kwenye gari kama kawaida na itaingia mlango kama kawaida la utaratibu ulivyo. Sasa mchezaji anaenda kupanda ukuta, mchezaji anaenda kuruka ukuta, mchezaji anaenda kuingia mlango ambao sio. Huyu kocha yenyewe anapandishwa pikipiki. Huyu kocha yenyewe ambaye hata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mzozo kila siku. Akisema kwamba akatae hivyo vitu kwamba ataonekana huyu mtu mjeuri. Hicho ndio kilichopelekea kwa mfano Gamondi kaondoka. Si umeelewa vizuri kwamba Gamondi hajaondoka kimchezo, ila Gamondi kaondoka kisiasa zetu sisi wabongo tulivyo, mpira wetu wa siasa ulivyokuwa. The same hivyo kwa makocha wengine waliokuwepo ambao waliondoka. Hao wengine kikubwa zaidi wanazingatia matokeo. Mfano kama kocha wa Azam, timu ulikuwa unaiona kabisa haichezi vizuri. Sawa, timu unaona kabisa wachezaji nao ndio yani timu inacheza slow, matokeo yenyewe mabovu. Kumfukuza kocha kawaida kwa sababu hizi timu hazina pressure. Wanachoangalia zaidi ni matokeo.